قد أفلح المؤمنون الذين هم في صlatihim khashi'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamefaulu waumini ambao kwamba ndani ya swala zao kunapatikana khushu'. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba ndani ya swala zao kunapatikana khushu'. Hii ni moja katika research ambayo kwamba nimeifanya ndani ya miaka 2. Research hii inaitwa The Science of Khushu', sayansi ndani ya khushu'. Baada ya kusoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alladhina hum fi salatihim khashi'un, niliweza kujiuliza ikiwa kufaulu kwetu kuna lazima kupatikane swala zenye khushu' na malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wale ambao kwamba watakwenda kuswali swala zenye khushu' Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwapa malipo ya Jannatu Firdaus. Niliposoma hadithi ya Uthman bin As al-Thaqafi, ishtaqa Uthman bin As ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin As alikwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa qiraati, ya Rasulullah, hakika shaitan amenivamia mimi baina swala yangu na kisomo changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhaka shaitan yuqalu Khinzab, huyo ni shaitan anaitwa Khinzab. Fa idha ahsastahu, pindi unapomuhisi ndani ya swala amekuvamia, fata'awadh billahi minhu, taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watfil ala yasarika thalatha marrat, kisha uteme mate katika upande wako wa kushoto mara tatu. Uthman bin As anasimulia fafa'altu dhalik, nikafanya yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenifundisha. Faadhhabahu Allahu anni, shaitan akakimbia. Baada ya kusoma hadithi hii nikajiuliza, Uthman bin As amekwenda kumshtakia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna chengine ile isipokuwa alikwenda kumshtakia kuwa anakosa khushui ndani ya sala. Baada ya kufanya research ya aya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba watakwenda kufaulu ni wale wenye kuswali swala ya khushu'. Nikajiuliza ni nini maana ya khushu'? Jibu ambalo kwamba nimekwenda kulipata vizuri sana nikalielewa ni kuwa huwa qiyamu qalbi baina yadayhi rabbi bilkhudu'i watadhalluli walinkisar wassukun, ni kuhudhuria kwa moyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bilkhudhu', kwa utulivu. Nikapata khushu'i kuwa ni utulivu wa moyo ambao kwamba unapatikana ndani ya ibada. Na vipi utapata utulivu, na ni kitu gani ambacho kwamba kitakwenda kufanya wewe ukose utulivu, na ni sababu gani ambazo kwamba zitakufanya wewe upate utulivu? Ndio pale hii hadithi ya Uthman bin As ikenda kunaonesha kuwa kupata kuelewa khushu'i vile ilivyo kikamilifu ni mpaka uende ukasomee elimu ya mwili wa mwanadamu, the study of human body, ambapo kwamba inaitwa anatomy. The study of human body ndiyo inaleta ukamilifu wa mwanadamu kuelewa maana ya khushu'. Uthman bin As alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa shaitani amenivamia mimi ndani ya kisomo changu na swala yangu, hapa ndo niliweza kupata jibu kamili. Nilikwenda kujiuliza Khinzab aliingia vipi kwa Uthman bin As ndani ya swala na akaweza kumharibia Uthman bin As swala yake kivipi? Nikaona kuwa Khinzab anafahamu zaidi elimu ya mwili wa mwanadamu ambapo kama inaitwa anatomy, the study of human body. Tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatufahamisha na kutuelimisha kuwa shaitan anatumia mdomo kuingia katika mwili wa mwanadamu.
Na anatumia tundu za pua kuingia katika mwili wa mwanadamu, na anatumia pia tundu za masikio. Katika miongoni za dalili yake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha tathaaba ahadukum falyadau yadahu ala fihi, pindi mmoja wenu akienda miao basi aeke mkono wake katika mdomo wake. Riwaya nyingine ikaja falyaqdhim mastata, yani ajizulie kadri anavyoweza, fa inna shaytana yadkhul, hakika shaytani anaingia. Na dalili nyingine ya puani ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha wakati mtu amelala, anapoamka basi afanye istinthar, atoe uchafu kwenye pua, achukue maji atie kwa pua kisha atoe, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha nama ahadukum, pindi atakapolala mmoja wenu, fa inna shaytana yadkhulu, hakika shaitan anaingia. Ikaja riwaya kuwa yabitu ala khayshumi, yani anaishi katika tundu za pua yake. Akiamka kutoka usingizini, falyastanthir thalatha marat, basi afanye istinthar, atoe uchafu kwa pua, kutia maji kisha atoe. Shaitan tukaona njia ambazo kwamba anatumia kumwingililia mwanadamu ni pua na mdomo na masikio. Tukajiuliza swali moja, huyu shaitan anapoingia huwa ana attack, anavamia kiungo gani muhimu cha rahisi kwake yeye? Baina ya akili na moyo huvamia akili kwa sababu iko karibu na pua na mdomo. Khinzab anajua akili vipi inavyofanya kazi na vipi akili ndio chanzo cha malipo ya mwanadamu katika swala yake. Sasa Khinzab huwa anaingia katika tundu ya pua na kuweza kuivamia akili. Sasa wanasayansi wanasema kuwa hii akili imeganyika sehemu nne kuu. Kumbe Khinzab anaelewa sana hii akili na ina kazi zake ambapo kwamba inafanya. Wanasayansi wanasema ya kuwa akili ya mwanadamu imeganyika sehemu nne. It has been divided into four major parts. Sehemu ya kwanza inaitwa cerebellum. Cerebellum ni sehemu mojawapo ya akili ambayo kwamba kazi yake wanasema ni reasoning, kufikiria, speech, kuzungumza. It acts as a memory, ni sehemu pia ya kuhifadhi elimu na kila kitu cha binadamu. Kwa hivyo kazi zake ni kuhifadhi elimu na ni sehemu ambayo kwamba ya kufikiria. Hasa Khinzab katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa sheitan unapoadhiniwa mwadhini hukimbia, na mwadhini unapomalizika yeye hurudi katika swala, na kukimiwa anakimbia, na kukimaliza kukimiwa anarudi, kisha anamvamia mwanadamu ndani ya swala, na anaweza anamwingia mwanadamu na kisha anamwambia fakir kadha wa kadha, fikiria jambo hili na hili, wala yakun yadhkuru min kabl, wala mwanadamu huyu ilikuwa halifikirii jambo hilo hapo nyuma. Kitu ambacho kwamba Khinzab anatumia kumpoteza mwanadamu khushu yake ni kitu inaitwa al-iltifat, kuangalia. Mwanadamu huwa anaangalia wakati anaswali, anatumia macho yake kuangalia. Hasa sheitani ashajua mbinu gani nitaweza kumpoteza khushui mwanadamu ndani ya swala, anatumia hii system ya iltifat ambayo kwamba Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ani iltifati fi sala, kuangalia mwanadamu ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jibu na Aisha akamwambia ya kuwa iltifati fi sala, kuangalia, huwa ikhtilas min ash-shaytan yakhtalisu min salati abdi, huwa al-ikhtilas ni wizi ambao kwamba shaitan anamuibia mwanadamu, anamletea picha, kisha yule mwanadamu anaweza kuiangalia picha kama ile akiwa ndani ya swala, hali ya kuwa mwanadamu hakuna mwingine anaweza akaiona picha kama ile, bali anaingia katika nafsi ya mwanadamu na akili ya binadamu, anatumia kile kiungo cha kufikiria, ile picha anaileta, mwanadamu anaanza kufanya iltifat katika macho yake. Ikiwa haioni ile picha, basi mwanadamu anafanya iltifat katika moyo wake. Ndio pale mtu anasema Allahu Akbar, ikiwa haoni picha mbele yake, bali sheitani anamletea ile picha na anafanya iltifat ya moyo, kama alivyosema Ibn Qayyim kuhusu iltifat fi sala. Ziko mara mbili. Iltifat unaweza kuangalia ukiwa ndani ya swala kutumia macho ama moyo wako. Kwa hivyo Khinzab anamletea mwanadamu picha, Ndio pale mwanadamu na yuko katika sala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha huku Hinzab anamletea ile hali ambayo kwamba anaipenda zaidi, kama ni hali ya kuketi na bibi yake na watoto wake, ama ni hali ya kuwa anapenda michezo, anamletea taarifa za habari na huku yuko ndani ya sala, na mwanadamu pale anaanza kuangalia huku yuko katika sala. Sasa hii ni moja katika mbinu ambayo kwamba Hinzab anatumia kumpoteza mwanadamu. Na katika sehemu nyingine ambayo kwamba mwanadamu yeye hakijui, bal Hinzab anakijua vizuri kukitumia ndani ya swala, kuna hiyo sehemu inaitwa cerebellum na kuna nyingine inaitwa cerebellum. Baada ya cerebrum, chini yake kuna cerebellum. Wanasayansi wanasema kiungo hichi ni kiungo ambacho kwamba it coordinates muscular movement and body balance, kinashughulika na masala ya viungo vya binadamu, zile harakati zote anazofanya mwanadamu, hichi kiungo hichi ndio huwa kinafanya kazi hiyo. Sasa Hinzab anakishika kile kiungo na anakitia uzito, ndio pale mwanadamu anapata uvivu katika mambo yake ya kiibada. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, wala yatuna salata illa wahum kusala, hawaziendei swala zao ila sipokuwa wakienda katika swala wanaenda hali ya kuwa ni wavivu. Wa idha qamu ila sala, wakati wanasimama ndani ya swala, kamu kusala, pia wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Ni kwa sababu gani unapatikana uvivu ndani ya swala? Huwa ni Hinzab amekishika kile kiungo, ndio pale binadamu anasema Allahu Akbar, huku amelegeza kishingo yake, anakwenda miao, amechoka. Na akimaliza swala zile adhkar pia anazileta kwa haraka kwa sababu amechoka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha ya kwamba huyu Hinzab ni huwa anamvamia mwanadamu katika hizi sehemu zake za akili. Na katika sehemu nyingine ya akili ni sehemu ambayo kwamba inaitwa diencephalon, ni sehemu ambayo kwamba iko katikati, iko shape ya ua. Kazi zake ni kazi ya wanasema wanasayansi ni it acts as a instinct behavior, yani inafanya katika kazi za kuleta hisia. Kwa mfano mtu kuhisi kiu, kuhisi njaa, kuhisi starehe. Kwanza kiungo hichi Hinzabu hukishika na akakichocha wakati mwanadamu anatawadha. Sasa pale wakati anatawadha mwanadamu ashamaliza, anataka kwenda kufunga safu, ndio pale Hinzabu anakuja na sauti yake ndogo, anamwambia haujatia maji kichwani. Ndio pale Muislamu ametawadha, mara amefunga swala, anashika kichwa. Ama pale pale kwenye swala Hinzab anakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia anakuja kumpuliza katika nyuma yake, makelio yake. Yeye anatawadha, amefika kwenye miguu, anahisi kuwa ametoka na upepo, anaregea tena. Kuna watu wana maradhi kama hayo na hawajui sababu yake ni nini. Sababu yake ni huyu shaitani ambaye kwamba anaitwa Hinzab, anataka kupoteza khushui wa mwanadamu katika sala. Na hichi kiungo cha diencephalon ambapo kwamba ni kiungo ambacho kwamba kinaleta hisia za binadamu kama mapenzi, anaweza kumletea picha ya mrembo ambaye kwamba anampenda ama ya mke wake, ama akamletea tu mwanamke na yuko ndani ya swala, akahisi mapenzi mpaka uume wake ukashtuka, akawa yuko ndani ya swala mpaka yeye mwenyewe hajui ajitetee vipi, kwa sababu hali imebadilika. Hali ile ikibadilika, huwa Hinzab anajua mimi nishamaliza katika masala ya khushu. Na kiungo chengine ambacho kwamba Hinzab anakijua ambacho kwamba sisi hatukijui kazi zake ni yule mzizi wa akili ambao kwamba unaitwa brainstem. Brainstem kazi zake ni audio na visual, ni kusikia na kuangalia. Na katika kazi za hichi kiungo Hinzab anazijua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia ndani ya swala, Abu Bakr Siddiq alisoma suratul Fatiha akalia, Umar bin Khattab alisoma sura akafika katika faandhartukum naran taladda, alipotaja moto akatokwa na machozi. Lakini Hinzab anajua kiungo kama hichi akikiachilia, mwanadamu akilia akatokwa na chozi moja, lile chozi litakuwa ni sababu yeye kuingia peponi, maana yake litakwenda kuzima moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia matone mawili yakianguka basi yanazima moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tone moja ni machozi kulia kwa ajili ya Allah, na tone lingine ni tone ambalo kwamba la damu lililomwagika kupitia kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tone la damu lilimwagika kufanya jihad, kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Hinzab anamnyima mwanadamu kutokulia katika swala, ndio pale hukizulia kile kiungo mwanadamu hata akasoma ayat za Qur'an zenye kutaja moto na kifo hawezi kuathirika wala hawezi kulia.
Ndio pale Hinzab anapomvamia mwanadamu ndani ya sala, ukishika hichi kiungo akamzuilia kulia ndani ya sala wala kutosikia, akawa yaswali Qur'ani inasomwa Suratul Fatiha, baada ya Suratul Fatiha kasoma sura nyingine. Mwanadamu akimaliza swala, ukimuuliza imamu ameswalisha sura gani baada ya Fatiha, yeye hajui. Ana macho na ana masikio, lakini hakuona wala hakusikia ile sura. Ndio pale Hinzab anajua hapa hayuko katika sala, yuko nyumbani ama yuko sehemu zingine. Anapokumbana na masala ya kimaisha, ima ameteta na mpenzi wake, mwanadamu utamwona Hinzab amekiachilia kile kiungo, mwanadamu anatoka na machozi kwa sababu ya mpenzi wake. Saa nyingine mtu amepoteza saa ama viatu msikitini, anakuja mbele analia, jamani, nimepoteza viatu vyangu vya thamani, huku anatoka machozi. Ni kwa sababu Hinzab ameweza kukiachilia kile kiungo katika sehemu zingine na akakishika kiungo katika wakati anafanya ibada. Hizi ni moja katika sehemu ambazo kwamba za akili na ni sehemu ambazo kwamba Hinzab anazitumia sana kupoteza khushu ya binadamu. Kwa hapa nilipofikia, ningependa tu kukwambia mtazamaji, hii ni research ya vipi Hinzab anapoteza khushui katika swala. Kuna research nyingine, ni sababu gani ambapo kwamba tamfanya mwanadamu aweze kupata khushui. Tutakuja kuzieleza katika darsa inayokuja. Ningependa uweze kufuatilizia darsa zangu na uweze kusambaza. Kwa haya machache, asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.